الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، القائل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba hakuna la kheri ambalo aliliona kuwa lina kheri katika umma huu hapa duniani na vile vile kesho akhira, isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alituelimisha na akatufundisha. Mtume ambaye hakuna la shari ambalo aliliona kuwa lina shari katika umma huu hapa duniani na vile vile kesho akhira, isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha kutokamana na shari kama hiyo. Ama موضوعنا اليوم إن شاء الله، khutba leo hii tutakumbushana na kuzungumzia miongoni mwa masaili tauhid, mambo ambayo kwamba yanafungamana na tauhid, mlango unaofungamana na asmaullahi ta'ala wa sifatihi, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile sifa zake. Kwa nini maudhui haya Waislamu? Kwa sababu ni maudhui muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Dalili inaonyesha kwamba ni maudhui muhimu ni kuanzia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alijieleza kwa kutumia vitendo na pia vile vile akajieleza kwa kutumia majina yake. Utaona katika Quran ukisoma, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala anajieleza. Bal ili kumjua Allah subhanahu wa ta'ala Ni lazima umjue kama alivyojieleza mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyojieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia kinachoonesha umuhimu wa maudhui kama hii, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alimuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala utendaji kazi wake wa vitendo na kadhalika juu ya majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale mambo ambayo, ndugu zangu Waislamu, yajibu an takuna fi hayati muslimi fi imanihi, mambo ambayo kwamba ni wajibu yapatikane katika imani ya Muislamu, yapatikane katika maisha ya Muislamu juu ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Ibqauha, ni majina haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuyabakisha ala dalalatiha, kama yalivyokuja yalivyoelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile yalivyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ghairi tahrifin wala taghyir. Wala Muislamu asije akadanganywa na ujuaji wake wa lugha ya Kiarabu akaanza kuleta kubadilisha badilisha juu ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kuyaelezea elezea majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufahamu wake, akaacha ufahamu alioelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha ufahamu alioelezea masahaba kwa ilmu waliochukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahimahullah, fa inna Allah ta'ala, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, anzala alqur'ana, alishukisha hii Quran bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu ilivyo wazi wazi, lugha ambayo kwamba imetakata, ambayo kwamba haina shaka ndani yake katika maelezo ya ndani ya Quran na maelezo ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwamba kwa hiyo katika msingi huo tuyabakishe kama yanavyofahamika kwa lugha ya Kiarabu, wala tusiwe ni wenye kuyabadilisha wala kuyafanyia mageuzi, bali kufanya hivyo itakuwa ni alqaulu ala Allahi bila ilmi, utakuwa umemzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala pasi na elimu, ambalo jambo hilo anasema Sheikh rahimahullah, wa huwa muharamun wa huwa haramun, na jambo hilo ni haramu, alifai katika maisha ya Muislamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyojieleza katika sifa zake na alivyojieleza katika majina yake, haifai mtu kuleta ufundi wake na akajifanya yeye ni injinia na ni mtu wa kufanya ukarabati, akakarabati majina ya Allah au akakarabati juu ya sifa za Allah au ufahamu wa majina ya Allah au juu ya ufahamu wa sifa za Allah, huyo mtu atakuwa amefanya jambo ambalo kwamba hana elimu nalo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika Qur'an. Allah anasema, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sema e Muhammad, innama harrama rabbi alfawahisha, hakika ya Mola wangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikataza mimi na kuniharamishia juu ya uchafu wa aina wote, uchafu ambao kwamba unadhihirika na uchafu ambao kwamba umejificha. Mtu akakaa pahala akafanya uovu, akafanya uchafu ulioonekana au ambao umejificha, yote yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema katika yale aliyokataza, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, ni watu vile vile kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo kwamba katika shirki kama ile mtu ana dalili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal anafanya kwa kuifuata nafsi yake na hawa zinazompelekea katika huu ulimwengu, akawa anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya elimu. Kisha Allah akasema, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika yale yaliyokatazwa Uislamu ni mtu kumzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumsema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala Kufasiri majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufasiri sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ana ilmu, anasema tu kwa ufahamu wake yeye. Jambo hilo limekatazwa katika Uislamu, jambo hilo limekatazwa katika dini yetu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, wanachuoni wakatupigia mifano katika zile sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo Allah amezitaja ndani ya Quran, na kati ya yale majina ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya Quran na vile vile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajisifu kwa sifa ya mkono katika aya nyingi tu ndani ya Quran. Katika miongoni mwa hizo aya Allah anasema, waqalat alyahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani. Allah anasema kwamba Mayahudi walisema kwamba mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mikono yake imetundikwa, wakikusudia kwamba Allah ni bakhili, Allah hatoi, Allah anazuia, Allah afanye haki katika waja wake. Wakazungumza maneno mabaya kama haya, lakini Allah akasema ghullat aydihim walu'inu bima qalu, bali wao ndio ambao kwamba ni mabakhili, wao ndio ambao kwamba hawatoi isipokuwa nyuma yake kuna shari itakuja, wao ndio ambao kwamba hawafanye jambo isipokuwa nyuma yake kuna uovu utaandama. Lakini Allah akajisifa akasema bal yadahu mabsutatani, bali mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekunjuka, mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko mikunjufu. Allah anatoa vile anavyotaka, wakati anapotaka, sehemu anayotaka, muda anaotaka, zama anazotaka, kwa mtu anayemtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala yompa. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwa sifa ya mkono. Sasa mtu ajaribu kufanya ukarabati, ajaribu kubadilisha hii sifa. Kwa mfano aseme kwamba al-yadu, mkono, bimaana al-izza wal-quwwa, maana yake ni nguvu na vile vile ni izza au ni ufalme, vile ambapo kwamba mtu anataka kutafsiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyo Waislamu atakuwa amezungumza na amesema na ametoa fatwa juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya elimu. Kisha vile vile Waislamu, Allah akazungumza katika miongoni mwa zile sifa zake. Allah amejisifu na sifa ya kushuka kutoka katika arsh kuja katika wingu wa duniani. Kisha akija katika wingu wa duniani, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yanzilu rabbuna azza wa jalla, ashuka Mola wenu mtukufu au Mola wetu mtukufu, fi thuluth al-akhiri min al-layl, katika kila thuluthi ya mwisho wa usiku. Kisha akishashuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anauliza maswali kama haya. Muislamu akiwa katika muda kama huu, labda amebahatika akawa ameswali, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, au akiwa anasoma Quran akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue kwamba muda kama ule katika pepo za kucha Allah anauliza, hal min sa'ilin fa'u'tihi, je, yupo mwenye kuomba nimpe? Hal min mustaghfirin faaghfir lahu, je, yupo ambaye kwamba anaomba msamaha ili nipate kumsamehe mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah anajisifu na sifa ya kushuka kama ilivyokuja katika hadithi zilizo sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akabadilisha hii sifa akasema kwamba kinayoshuka ni kitu fulani wala si Allah. Allah ala al-arshi istawa, naam, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, lakini hapa Allah amejisifu kwa sifa ya kushuka. Ahlus Sunna wal Jamaa wanachukua dhahiri ya kauli kwamba Allah anashuka, hakuna kubadilisha wala kufanya ukarabati juu ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Al-Imam Shafi'i rahimahullah rahmatan wasi'a alikuwa ana maneno akiyazungumza mazuri sana ambayo inatakikana Muislamu yanhaj bihadha an-nahj, aende katika njia hii aliyokuwa nayo Imamu Shafi'i rahimahullah.
Alikuwa akisema amantu billahi, namwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa bima jaa anillah, na yale yaliyokuja na Allah subhanahu wa ta'ala au yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza anamwamini Allah na kisha anaamini yale yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala muradillah, na kama alivyomaanisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo matatu haya: anamwamini Allah, anaamini kinachotoka kwa Allah, pia anaamini katika muradi aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kubadilisha. Kisha anasema wa amantu bi rasulillah, na vile vile ninamwamini mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bima jaa an rasulillah, na yale yanayotoka ama yaliyokuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala muradi rasulillah, na vile vile alipokusudia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mradi huo ndivyo ninavyomwamini mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yale yaliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam na kila kinachotokamana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio aqida ya sawa juu ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nukta ya kwanza katika majina ya Allah tuyakubali na tuyafanyie kazi na tuyaamini kama yalivyo, pasi na mtu kufanya mabadiliko yoyote. Kama imekuja Ar-Rahman, maana yake ni mwingi wa rehma. Ikija Ar-Rahim, maana yake ni mwenye kurehemu, wala si mtu kubadilisha akasema ni mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. La, hiyo si tafsiri ya Ahli Sunna wal Jamaa, tafsiri hiyo maarufu kwa salafi saleh rahimahumullah. Nukta ya pili, Waislamu, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yajibu al-i'tiqadu bi anna asma Allah subhanahu wa ta'ala kullaha husna. Ni wajibu kwa Muislamu iwe katika moyo wake aamini kwamba majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni majina mazuri. Sifa za Allah ni nzuri, majina ya Allah ni mazuri, wala hayana aibu yoyote, wala hayana mushkila yoyote, wala hayana kasoro, wala hayana mapungufu, yote yako sawa, ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini anasema mwanachuoni kwamba kwa sababu asmaullahi ta'ala mutadhamminatun, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekusudia na kukusanya lisifatin kamila, sifa zilizokamilika juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, la naqsa fiha, hakuna kasoro yoyote, biwajhi min alwujuh, kwa njia yoyote ile hakuna kasoro. Allah subhanahu wa ta'ala alipojitaja kwa sifa fulani, hiyo sifa ina ukamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alqawiyyu, kwamba mwenye nguvu, nguvu yake imekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba almaliku, kwamba yeye ni mfalme, anamiliki haki ya kumiliki ufalme wake, hauna nini, hauna tashwishi yoyote wala hauna kasoro yoyote. Lakini mimi na wewe ufalme wetu una kasoro. Unaweza kuwa umechukua ufalme kwa kupitia njia za kupindua mtu, ukaua watu, ukakaa wewe katika kile kiti. Unaweza kuwa umekuwa mfalme kwa kupitia njia za ushirikina. Kuna watu walitumia ushirikina wakatawala ulimwengu kwa kutumia sihiri, kutumia makuhani, kutumia wachawi. Kuna mtu ni mfalme lakini ana kasoro nyingi tu ambazo kwamba ziko za kibinadamu, lakini ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ufalme ambao kwamba hauna shaka yoyote, bali ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kubakia. Hakuna siku ambao ufalme wa Allah utakuja ondoka. Ndio maana Allah anasema almulku yawma idhin lirrahman, siku hiyo ya kiyama ufalme utakuwa ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana yawman 'ala alkafirina asira, wale makafiri ambao walitembea na ugogi na umwenda na ujumba katika huu ulimwengu wakajiona wao ndio wao, siku ile ya kiyama Allah anasema wa kana yawman 'ala alkafirina asira, watakuwa katika hasara, watakuwa na uzito, watakuwa na khazaa, watakuwa na kila aina ya udhalilifu juu ya siku kama ile ambayo mfalme itakuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapojisifu na sifa hii, sifa hiyo inamaanisha ukamilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai mtu kubadilisha. Ar-Rahman inatokamana neno Ar-Rahma.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya rahma, kwa hivyo ibakie vile vile kwamba Allah ana rahmatun khassa ala ibadihi mu'minihim wa kafiruhum. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana rehma kwa waja wake wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Ndio maana unapata katika Waislamu wako wenye afya na upande ule pia kuna watu wana afya. Katika Waislamu kuna watu alhamdulillah wana mali, na kule vile vile kuna watu wana mali. Ukija huko Waislamu kuna Waislamu ambao kwamba wapo katika amani, na kule vile vile utapata kuna dola ambazo kwamba ziko katika imani. Hii ni rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imeenea kila kitu. Ndio pale Allah akasema wa rahmati wasi'at kulla shay, kwamba rehma yangu mimi Allah imeenea kila kitu, haijabakisha kitu. Lakini kuna rehma ambayo ni khasa bil mu'minina. Rehma hii ni special rahma kwa wale waumini ambao wataishi na iman, wakafa na iman, wakenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali hiyo. Hao ndio ambao kwamba Allah anasema wakana bil mu'minina rahima. Siku ya kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa juu ya wale waumini ni mwingi wa rehma. Ndio maana Allah atawaingiza katika pepo yake. Pamoja na mtu atakwenda mbele ya Allah labda ana mapungufu mengi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha malaika, angalieni faradhi zake kama zina mapungufu, angalieni sunna zake. Allah anatafuta milango ili uingie wapi? Uende katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uingie katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana bil mu'minina rahima, siku ya kiyama rehma kama hii. Kwa hivyo tuamini kwamba sifa za Allah zote ni nzuri na majina ya Allah yote ni mazuri, yanamaanisha maana ambayo kwamba iko sawa sawa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anajisifu katika Quran akisema lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameshikisha Qur'ani akimwelezea mtume wake katika sura Taha, na pia anamwambia Mola huyo ndiye Mola wa mbingu na ardhi, vyote ni vyake, ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi vyote ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tahta thara, na vile vilivyomo chini ya ardhi pia ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema msiulize ni nani huyo. Allah akasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Mola huyo aliumba mbingu, Mola huyo aliumba ardhi, Mola huyo ambaye kwamba ameumba kila kilichopo baina mbingu na ardhi na kila kilichomo ndani ya ardhi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahman. Sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman ayyama tad'una falahu al-asmaul husna. Enyi Waislamu au nyinyi ambao mmekuja kumjadili Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba Muhammad anatuambia kwamba Mola wake ni Allah, lakini mara tumsikia anasema Allah, mara tumsikia anasema Ar-Rahman, mara tumsikia anasema Ar-Rahim. Ni sawa sawa hata na sisi tuna Lata, tuna Uzza, tuna Manata, lakini Allah akajibu akasema qul ud'u Ar-Rahman, muiteni Ar-Rahman, muiteni Allah, ayyamma tad'una falahu al-asmaul husna. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi ambayo kwamba ni mazuri, ana sifa nyingi ambazo kwamba ni nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika imani ya Muislamu yajibu alaihi, ni wajibu wala hakuna khiari katika hilo, an ya'taqida bi anna lillahi subhanahu wa ta'ala asmaul husna wasifatul ula, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina yaliyo mazuri yenye maana nzuri ambayo hayana tashwishi. Leo unaweza kwa wewe una jina zuri, unaitwa kwa mfano Muhammad, jina zuri, lakini una mapungufu mengi sana. Unaweza kuwa unaitwa Abdul Qawi, Abdul Qawi, mja wa Allah mwenye nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe mwenyewe ukiangaliwa una matatizo mengi sana. Unaweza kuwa na Abdul Qawi lakini wafuta bangi. Unaweza kuwa unaitwa nani? Fatima, jina la mwanamke tukufu, watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mwanamke wa mtaani tu, avuta sigara, afanye hili na lile. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala inapokuja majina yake huwa ni majina ambayo yanamaanisha maana nzuri, na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni mzuri na ana kila aina ya sifa nzuri, na hakuna siku ambayo Allah ataingiliwa na kasoro yoyote, bali Allah akatufungia mlango akatuambia laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Sio na tashwishi, labda ulale wote kwamba umemwona Allah ukawa una imani kwamba ni kweli ndio huyo huyo, amefanana nani, wasema amfanana na hiki, amfanana na kile. Allah anasema laisa kamithlihi shay, Allah hajafanana na lolote. Kullu ma yakhturu fi balika fallahu khilafu dhalik. Ahlul ilm wanatuambia hivyo kwamba kile kitakachokuja katika fikra zako, una imagine fulani, unafikiria kitu fulani, una jambo, una taswira fulani, Allah yuko kinyume chake, hafanani na chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ana sifa nzuri, ana majina mazuri, ana kila aina kizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Jambo la tatu Waislamu, al-i'tiqad bi anna asma Allah Subhanahu wa Ta'ala wa sifatihi laysa laha adadun muayyan au laysa laha adadun mahsura, hakuna idadi maalum juu ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ana majina 99, Mwenyezi Mungu ana majina mangapi? La, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi. Vipi tutachukua hadithi inayosema kwamba lillahi 99 isman, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, man ahsaha dakhala aljanna, yule atakayehifadhi au atakayedhibiti au atakayekuwa amekuwa nayo katika maisha yake ataingia katika pepo ya Allah. Vipi maneno yako na maneno yale yanayosema kwamba Allah anazungumza, anaambiwa kwamba majina yake ana idadi maalum? Naam, wanachuoni wakajibu, hasa mwanachuoni ambaye ni Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen akajibu vizuri sana katika kitabu chake kinaitwa Lum'a Al-I'tiqad, akaeleza kwamba hiyo haijakinzana na hadithi ambayo kwamba inasema ana zaidi ya hayo. Kwa nini? Akasema kwa mfano tu, unaweza enda dukani wewe au mwenye bodaboda, wakati una bageni unamwambia mimi nina 50. Je, hivi inamaanisha kwamba mali yako yote ni shilingi 50? Nyumbani unaweza kuwa una magari, katika akaunti zako kuna mijipesa, katika simu kwenye mpesa kuna kadha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba, au Mtume aliposema kwamba Allah ana majina 99, ni kwamba anaonesha kwamba kuna idadi ya majina ambayo imefika 99 na pia kuna zaidi ya hayo. Mwanachuoni mwingine akasema hadhihi asma'u, majina haya 99 asma'u duaiya, ni majina ambayo utatumia kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema ya Rahman, tunataja ewe mwenye kurehemu Allah, labda unataka rehma ya Allah, unamwambia Mwenyezi Mungu ni rehemu. Ya Ar-Razzaq, ewe mwenye kuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, urzuqni, niruzuku. Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo la kutupatia haya majina katika Qur'ani na vile vile katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mwenyewe ametufundisha jinsi ya kutumia haya majina. Ukisoma katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. Hapa unaomba, alafu mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala unamsifu kwa sifa yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala unamuomba, alafu unamsifu kwa sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha vile vile, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu ala rabbana innaka rauf. Unataja sifa ya Allah, unataja jina la Allah. Kwa hivyo haya majina yameletwa ili kwa ajili ya kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah alladhi ya'muru wa yanha wa yaf'alu ma yasha alqailu fi kitabi alaziz qul ud'u Allah wa ud'u ar-rahman ayyamma tad'una falahu al-asma'ul husna. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala majina yake yako zaidi ya 99? Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyonukuu Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, akasema dalili ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikika akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema As'aluka bikulli ismin huwa laka, Mwenyezi Mungu ninakuomba kwa kila jina lako, kila jina ambalo kwamba ni lako, basi nakuomba kwa hilo jina ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samaita bihi nafsaka, jina hilo ukawa umejiitia nafsi yako ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, au anzaltahu fi kitabika, au jina hilo ukawa umelishusha katika Qur'ani au katika kitabu chako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au allamtahu ahadan min khalqika, au ukawa jina hilo lolote lile ambalo umemfundisha mmoja katika viumbe vyako. Kuna kiumbe fulani ulimhusisha katika jina fulani, basi na viumbe vingine, basi nakuomba kwa hilo jina Allah Subhanahu wa Ta'ala unikubalie lile dua ambayo kwamba ninaiomba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo ndipo mahallu shahid, akasema au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au jina hilo ukawa umejihusisha wewe Allah, hilo jina walijua wewe mwenyewe peke yako. Kwa hivyo wanachuoni wakaonesha kwamba hapa ni dalili tosha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi zaidi ya 99 ambayo idadi yake wallah anajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo njia ya ahlul ilmi, njia ya salafi salih, njia ya ahli sunna wal jamaa. Waka Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu katika Quran, Allah anasema warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, wale waliobobea katika elimu ya haki, elimu ya kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, wanapoona tu imekuja jina la Allah wanasema tunaamini kwamba kullu min indi rabbina, yote haya yanatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake wale ambao wamepinda, alladhina fi qulubihim zaygh, watu ambao katika nyoyo zao wamepinda, utaona wanababaisha watu juu ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi kuna maajabu mengi juu ya haya majina ya Allah. Unaweza mpata Muislamu baada ya salati al-maghribi akaa kwenye kipembe cha msikiti anong'ona kabisa, akoroma kabisa. Ukamfuata baada ya pale, nini ndugu yangu? Nakwambia shekhe, mimi bana ninaangalia kwenye mtandao nikaona shekhe fulani, labda pia anamtaja kwa jina, akiwafundisha watu kwamba hili jina mwenye tatizo la nyumba yake na mkewe, labda akakorofishana na ahali yake, alitaje mara 400 hili jina. Kwa hivyo mimi toka baada al-maghrib niko hapa mpaka isha. Akaulizwa jina gani, anasema useme ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib mara 400. Kwa hivyo labda akifika 70 anasahau, anaanza tena moja. Akifika 150 anasahau, anaanza tena moja, kwa sababu amepewa masharti, ukikosea lazima urejee. Hivi huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka umuite mara 4, hii ilmu yatoka kwa nani Uislamu? Wallahi maelezo yenyewe tu yanaonesha huyu mtu ana matatizo. Na yote Waislamu ni kwa sababu tumeacha ilmu ya haki, ilmu ya Allah, ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu ambayo imefundishwa maswahaba na wakainukuu vyema, wakaifikisha vyema kwa wanafunzi wao, na ikatiririka mpaka kwa maimamu wale wanne, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad bin Hanbal, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, na wale ambao kwamba ala mansara ala nahji, wanakwenda katika njia yao. Ndio utaona matatizo mengi haya yamepatikana Uislamu. Muislamu waweza mpata wallahi ametundika majina kwenye nyumba pale juu ya Allah, ameyatundika pale juu kwenye nyumba hapo juu kabisa. Mbona umeweka karatasi kwamba ustadhi bana, ile majina muhimu sana, kwa hivyo nimeambiwa niyafunge pale juu, mkinga hii. Wallahi Waislamu lazima turegeeni kwa wasomi, tena wasomi wa kisawasawa, wasomi ambao wanatafsiri Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bisalafi al-umma au bifahmi salafi al-umma, kwa ufahamu wa maswahaba, kwa ufahamu wa wale ambao walichukua ilmu kwa maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Lakini kinyume chake Waislamu, wallahi utababaishwa juu ya majina ya Allah. Tafsiri utaangalia matatizo mengi, ufahamu utaangalia matatizo yamewekwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha njia ambayo kwamba tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atujalie kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban.